Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhil mushahid wa ukhtil mushahida, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu ambacho Hadithi Almuamalat ndiyo kipindi ambacho kwa sasa kipo hewani, na leo insha Allah tutazungumzia qaida min qawaid alislam, misingi miongoni mwa misingi ya Uislamu ambayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam tunakiri kwamba hajaondoka kwenye hii dunia isipokuwa kila kitu amekifundisha. Kwa hiyo dini yetu twajivunia nayo kwamba ni dini ambayo iliyokamilika kwenye kila jambo, kila kitu Mtume akakizungumzia na akakiwekea misingi madhubuti ili tuweze kukiendea na kuifanya dini yetu kuwa ni dini iliyokamilika. Leo tutajifunza hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hadithi hii imekuja vile vile katika Sahih Bukhari, hadithi ni nambari 1100 na hadithi ya 168. Mtume anasema hivi: kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayammunu, Mtume anapendezwa na kufanya mambo yake yote kuyafanya katika upande wa kulia. Asema fi tarajulihi wa fi tanaulihi wa fi sha'ni kulli, katika mambo yake yote Mtume anapenda kuyafanya mambo kulia kulia. Kwa mfano akasema mfano fi tanaulihi, katika kuvaa vyake viatu. Umeenda dukani, umeenda sokoni, umeenda wapi, wataka kuvaa viatu, umenunua kiatu kipi, wataka kujaribisha, tusione kwamba mbona jambo dogo tu. Muuzaji kwa vile haelewi aweza akakupa kiatu chochote kile, kapoa cha kushoto, kapoa cha wipi, akikupa cha kushoto naambia nipe kiatu cha kulia nijaribishe, kwa sababu Mtume ndivyo alivyotuambia, fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu. Umevua, ulikuwa msikitini, anza kuvaa mguu wa kulia. Fi tanaulihi wa fi tarajulihi, hata katika kujiweka nywele vizuri, kutana nywele, anza upande wa kulia. Bali wa fi sha'ani kulli, katika mambo yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapenda kufanya mambo yake yote upande wa kulia kulia. Hivyo basi huu ni msingi mzuri, msingi madhubuti katika dini yetu. Tusidharau hili, lina baraka. Maada Mtume kalizungumza, kuna kheri ambazo hatuzifahamu. Hata kama uzifahamu, maadam ni oda Mtume ametoa hii, sisi kama waumini, kama tumfuata Mtume tuyafuate haya. Na ila isipokuwa zile sehemu ambazo zimekuja dalili au yamekuja mafundisho kwamba tuweke, tutangulize upande wa kushoto, hapo tutatanguliza, itakuwa kuna andiko. Lakini wa fi sha'ani kulli, katika mambo yake yote Mtume alikuwa apenda kufanya kulia kulia. Hivyo basi na sisi italazimika kufanya mambo yetu yote kufanya upande wa kulia kulia. Kwa mfano, saa yangu hii nimevaa upande wangu mkono wangu wa kulia, sunna hiyo. Umeona? Kwa hiyo haipendezi kuchukua saa yako ukavaa mkono wa kushoto katika pambo. Mkono wa kushoto au upande wa kushoto zimekuja dalili zake katika sehemu zake. Ikiwa waingia chooni, hizo zimekuja dalili maalumu kwamba kutanguliza upande wa kushoto. Lakini kama hakukuja dalili, hakukuja mafundisho ya kuzungumzia upande wa kushoto, basi itabakia kuwa ni msingi mambo yetu yote kuyafanya upande wa kulia kulia. Tuandika kwa Kiarabu, basi tunaanza upande wa kulia tunaenda kushoto. Nikizungumzia hivi simaanishi kwamba hata itakapokuwa labda uko shule, uko wapi, waandika Kiswahili, ukataka kuandika tena kulia uende kushoto kwenye Kiswahili. Haya ni mambo ambayo kwamba ni kanuni za watu zimewekwa, huwezi kuzibadilisha. Lakini maumbile yetu ni kufanya kulia kulia. Hata nakumbuka mimi nilivyokuwa nimeanza sasa kusoma shule, nikipewa madaftari shuleni kulikuwa naanza kulia nikaenda kushoto. Sababu ndio maumbile, ndio fitra yetu. Ndio tumeomba na fitra yetu hiyo. Ma min mauludin illa yulad al fitra. Maumbile yetu si dini, upande wa kulia kulia. Hivyo itokee Labda mtu aweza kanambia sasa, mbona kama ni kulia kulia, mbona tuapishana kushoto kushoto? Hizi ni kanuni za watu za dunia zimepangwa hivyo, lazima tuziabudu vile vile zilivyo, kwa sababu ukizikhalifu madhara inawezekana makubwa zaidi, ukasababisha maafa makubwa zaidi kwa wewe mtu mmoja. Hivyo kwa tumeafikiana hivyo, basi twende hivyo hivyo. Inshallah tukutane katika kipindi chetu kijacho. Niwaage kwa kuambia shukran wa jazakumullahu khaira wa ahsanallahu ilaikum.